Yeah, it's another very interesting time tumekutana tena. My name is Dr. Mlelwa. Kama ambavyo niliwaambia kwenye kipindi kilichopita au kwenye live ambayo tulifanya ndani ya hii channel ya Dr. Mlelwa Lectures, niliwaambia kwamba tuna test systems au mitambo ili kuweza kuona kama tunaweza kuwa tunafanya vipindi either vya live au recorded. Kwa katika moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavitest ni kuangalia quality ya kile kitu tutakachokuwa na record kitakuwa kina quality gani. Nafahamu kwamba hapo kuna tatizo la sound, sauti inaleta kelele au inaleta mikwaruzo, lakini pamoja na hayo bado tunafanya testing hivyo hivyo ili tuweze kujua hii mitambo yetu ina uwezo wa kufanya kazi kwa kiwango gani au kwa ubora mkubwa kiwango gani. Kwa hiyo ninachoweza kwanza kuambia ni kwamba tumekusudia kuboresha huduma zetu au ufundishaji wetu na kufanya more interactive, mwanafunzi awe na uwezo mwingi wa kuinteract na mwalimu au mwanafunzi awe anaona vitu vingi kwa mwalimu including facial expressions and things like that. Kwa hiyo vitu kama facial expression they are actually important because sometimes mwalimu anaweza akawa anaelezea kitu ambacho hana uhakika navyo. Kwa hiyo pale ambapo anakuwa anajingatangata ni kitu cha muhimu sana mwanafunzi kuona kwamba mwalimu anajingatangata. Mwanafunzi kuona hivyo anakuwa anajua huyu mwalimu anakuwa anazifahamu his concept kwa kiwango gani. Lakini pia mwanafunzi anapokuwa anaona mwalimu yuko amenyoka, yuko clear in everything, ana uwezo wa kuelezea na akazama kwa undani akachimbua vizuri, mwanafunzi anakuwa anapata insurance kwamba mwalimu huyu ni mwalimu ambaye yuko vizuri, anajua vitu, habahatishi bahatishi kama walimu wengine. So actually mimi kama mimi kufundisha, teaching is my passion, na there is no way naweza nikaishi maisha nje na kufundisha. Hata nikiacha kufundisha masomo haya darasani, I can teach other things regarding life au kuhusu maisha ya kawaida. Kwa siwezi nika escape, that is my passion, na lazima nifundishe kwa vyote vile. Kwa hiyo ningependa wewe kama mwanafunzi utoe response yako, kwa sababu tuitaka uwe unaweza kuona actions. If there will be any action tutakuwa tunatoa, let's say raising or decreasing, increasing, decreasing, let's say the increase or the decrease, kama tutakuwa tunatoa any action regarding the chest and things like that, ambavyo hizo action zitakuwa zinaonekana kwamba action zitakuwa zinaonekana zigandigandi, zitakuwa zinaonekana ziko clear au la. It's very important kwa sababu nimekwambia hii tatizo la audio kuwa ina kelele, we'll fix it, tutaifix in a few time. If not today, basi kabla sijaanza kufanya sessions tutafix hii tatizo, lakini ningependa sana uwe unatoa response vile ambavyo umeona vipindi vikoje, au umeona namna kama hiyo ufundishaji itakuwaje. It will be more interactive, yes, lakini to your side will it be maybe itakuongezea advantage yoyote kwenye kuelewa au haitakuongezea chochote? You can give comments actually. So mi ningependa niwe na wanafunzi ambao wako interactive na wanatoa comment, yani kama hivi. Sometime you can wonder, unaweza kuona video kama hii it may have even 100 of viewers and then you don't see even one comment. Nimeomba watu wa comment. You can comment anything. You can comment kwamba bwana swala yako mbaya. You can comment anything. Yeah, actually tumekusudia kuimprove sana performance ya wanafunzi, especially katika masomo ya science, and we are sure that for all students will give cooperation, will cooperate with them, and finally will get best performance in their subjects. We have been cooperating with a lot of students, and most of them they are giving thanks to us, and they are getting best results in the exams. This is the good sign that what we are doing is not just the work of losing time, but kuna vitu ambavyo people they are learning. So give comment and give response to maybe what you have learned or what you have seen regarding this teaching style. Will it be suitable, and if it will be suitable, to how much extent?
When I will fix my microphone, I will record another testing session and I will record the teaching regarding the fetal circulation. Is one among the point where most of our students, they get confused. Fetal circulation, what is that? But actually I will teach it, I'm sure, and I'm sure that you'll enjoy the sessions or the recorded sessions regarding fetal circulation. I will also be trying to do live sessions and live discussions with students. If actually there will be a good response, I will find a good time ambayo most of students, let's say PCB, CBG, watakuwa wako wanasoma hadi usiku saa ngapi, basi tunaweza tukawa tuna discuss kama ambavyo huwa mnaweza mkawa mna discuss, mnapiga msuli usiku, basi tunaweza tukawa tunaanza discussion let's say saa 5, saa 6, tukawa na discuss hata saa 1, tukadiscuss baadhi ya maswali hapa, mkawa mnaweka swali tunapitia, mnaweka swali tunapitia, because I have my phone here so I can be doing live and still naweza nikawa naona maswali yenu. But also we have a lot of things that we can do. We can do Zoom sessions, we can do Telegram sessions ambazo tunakuwa live. You can even ask questions even in audio. Niliwahi fanya hivyo for a few time. Number of students was very very few, but now, yeah, students naweza nikafanya hivyo hata kwa very minimum cost or even free of cost I can do with you. Kitu kikubwa tu ni muwe na response nzuri kuweza kuhudhuria hivi vipindi ambavyo tutakuwa tunafanya.